Imekuwaje?
Wamemchukua yeye na pikipiki yake, wamemtia kwenye gari, wameondoka naye.
Askari.
Eh.
Alafu fanyaje? Wanasema mtu asimfuate.
Eh, hamna, wametoa bunduki, wamesema hamna mtu kumfuata. Wao wameondoka.
Kwa wameondoka naye jamaa.
Eh.
Wapo kwenye gari ya askari, ya polisi au gari ya kawaida?
Sijajua ni gari gani hapa, ndo bado sijaelewa ni gari gani waliomchukulia. Ni gari ya polisi.
Hata ina maana gari hata na plate number mjaiangalia.
Wananchi watakuwa wamechukua hawa.
Do.
Hapo ni Kigogo Fresh, stendi ya shamba Lelini, Pugu mkoani Dar es Salaam. Mkusanyiko huo unauona si wa ajali, ni mtu mmoja aliyetekwa na polisi wasiopungua 6 wakiwa na bunduki na magari ama gari isiyo na usajili, huku baadhi yao wakivalia sare ya polisi na wengine walivaa kawaida. Huyo jamaa aliyekuwa na pikipiki akielekea njia ya Chanika na hilo gari likiwa nyuma, na hatimaye walipofika lelini jamaa kavuka leli, wakampita na kumblock na kuzuia njia, wakamburuta mpaka kwenye gari, kisha wakampakia yeye na pikipiki yake, wakatoa line na kusema ole wake mtu afuate, na bunduki zao wakiwa wamenyoosha kuwaelekezea watu. Tukio hilo limetokea siku ya jana majira ya asubuhi saa 3 kasoro hivi. Baadaye watu wakakusanyika na askari wamefika hapo na kisha kuchukua maelezo na kuondoka. So bana, umesikia jinsi ambavyo hii story ilivyo, yaani kwamba hawa waliokuja walikuja wakiwa wamevalia sare ya polisi na wengine wakiwa wamevalia kawaida, lakini unaambiwa baada ya tukio hilo lilivyotokea baadaye tena wakaja maaskari wakiwa wamefika kuchukua maelezo. Do, aisee, mtihani mzito. So bana, nikawa nimepita pia kwenye comment wakasema kwamba huyu ni msomi Mwonga akasema jana nilikutana na jamaa, mimi nawaita jamaa, wamevaa kiraia, wana bunduki, wapo kama 6, wamewakamata washikaji. Mimi nikawa napita karibu na sikujua, jamaa mmoja akanisogelea akanisimamia na akasema kabla hajaongea nikamuuliza nani mwenzangu, tufahamiane kwanza. Akaniangalia akaniambia haya, endelea na safari. Nikawaacha na njaa zao. Huyo ni msomi Mwonga. Huyu mwingine akasema, huyu ni Lubeni, akasema wanaume wa damu mmezidi kuwa magoigoi na waoga, kwani hata msipige picha, kila siku matukio yanatokea alafu mnabaki kuongea tu, yataisha lini? Hata picha au video ya kificho mnaogopa kuchukua. Huyu mwingine Critical Thinker akasema kwa hiyo polisi wamefika eneo la tukio lilipofanywa na polisi wenzao ili kuchukua maelezo. Aha, mbona kama nataka kucheka wakati ni tukio la kusikitisha. Huyu mwingine Seleta Mlato akasema kwamba hii say hapo Kigogo mwezi jana wamemkaba dada yangu anatoka kazini, wakawa na boda na mapanga wakampola kila kitu. Nyie wazazi waleeni waneno. Kuna huyu mwingine Nyeli Doa anasema Tanzania yapo kama mazuzu, sijui manyumbu, kila siku mitandaoni issue ni utekaji na watu wanatoa mpaka tahadhari na kuelimisha namna ya kuepuka kutekwa. Cha ajabu watu wanaendelea kutekwa na mijitu yapo yanashuhudia tu kama manyumbu. Huyu mwingine Julius Makodi akasema waliokuwepo wote hawajielewi, yaani gari haina plate number mnaiachaje? Kwa nini msingeungana wasiondoke? Sioni sababu ya huyo mtoa taarifa kama yuko sawa. Baba askofu alipaswa amsaidie kuliko kumwangalia anakwenda katika mazingira gani. Saidi Ramazani akasema huenda si polisi, ni kikundi tu cha watu wahalifu, na huenda hizo bunduki si bunduki za kweli, ni bandia, na sare huenda ni za kuonyesha tu, zinafanana na za jeshi la polisi. Hapo raia wametishwa kwa kuogopa, wametishika kwa kuogopa, lakini wangepambana huenda wangegundua kitu. Huyu mwingine Alfred Mbande akasema hii maana yake nini? Bado kuna kisiwa cha amani Afrika. So bana, comment ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii na mambo ni mengi, lakini hebu itazame tena hii video msikilize huyu jamaa akitoa maelezo, lakini pia jaribu pia kurudi uisikilize tena jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa. So utakuwa umetisha kinoma noma kama utaacha comment yako na kisha kama utakuwa umesubscribe.
Imekuwaje?
Wamemchukua yeye na pikipiki yake, wamemtia kwenye gari, wameondoka naye.
Askari.
Eh.
Alafu fanyaje? Akasema mtu asimfuate.
Hamna, wametoa bunduki wamesema hamna mtu kufuata. Wameondoka.
Kwa wameondoka naye jamaa. Wapo kwenye gari ya polisi au gari ya kawaida?
Sijajua ni gari gani hapa, ndio bado sijaelewa ni gari gani waliomchukulia. Ni gari ya polisi.
Hata ina maana gari hata na plate number mjaiangalia.
Bwana yetu atakuwa amechukua hawa.
Do.